On skin, absorbs fully and blocks leakages from both sides.
Soft care, yeah.
Naam, unaendelea kutazama Kinaganaga katika Sema na Citizen, Sema 2022, ambapo tunaangazia swala zima la uchaguzi na usalama, ambapo tunaye katika studio msemaji wa idara ya polisi ambaye ni Bruno Shioso. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaangazia swala zima la ushirikiano tu kati ya wananchi na maafisa wa usalama unahitajika vipi wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Kazi ya polisi ni kazi ya kufanya pamoja na wananchi kwa kawaida. In fact, ukienda kwa historia ya polisi wanasema historia ya polisi ni ile kazi ilitokea kutoka kwa wananchi wenyewe. Ni kazi wenyewe walikuwa wanafanya kwa vikundi kule kwa mashinani, kujipanga wenyewe, ku make sure kuku yangu haijachukuliwa, nini haijachukuliwa. Lakini ikafika wakati watu wakaanza kuwa busy. Unaelewa? Kwa sababu hiyo sasa ikasema tu tuchukue watu wachache kwetu, sisi tukaanza shughuli zingine, nao wabaki wakitulinda.
Wao watulinde.
That's how that concept ilitokea hapo kitambo kile.
Enzi za Westphalia.
So mpaka saa hii haijakufa hiyo ile spirit hiyo. Ni kusema sisi polisi ni part of the communities. Hii kazi tunafanya ni ile kazi hata wangefanya wenyewe. Lakini sababu watu wako majukumu mingi, lazima sisi sasa tubaki wachache ya kuwachunga usiku na mchana maisha yao na mali yao. Na kini sasa polisi sio tena malaika. Ati tuko very special. Kuna kitu sasa sisi makosa ikifanyika pahali kule, tutakaa tu pahali hapo tufanye ile miujiza tupate ile majibu. Ni lazima tupate habari kwanza ndio tujue ile kitu yafaa tufuatilie. Unaelewa?
Naam.
Vile Rashid amesema saa hii maneno ya nyumbani kule kwa mina, mpaka tupate habari kama hizo ndio sisi tukue, kumbe kule Kwale kuna issues kama hizi. Tutafanyaje? Hii ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili tena, hata tushaleta maneno mpaka tena tushirikiane, tufanye nini? Tujue solutions zitoka wapi. Sababu solutions bado ziko tu kwa wale wenye maleta maneno, who are the victims, ndio tena wako na hizo suluhu tu ziko kwao. Yeah? So mpaka tukae chini kila wakati. Yafaa polisi na wananchi kila wakati tukae chini, tuko tunaongea na tunajua shida gani ziko area fulani na tutafanya namna gani. Lakini sasa kwa bahati mbaya kuna wakati ilikuja hiyo uhusiano ikaharibika.
Ikawa ni yenye kuharibika na
Ikaharibika, polisi sisi tukajichukua kama tuko very special. Sisi na against wale wengine. Unaona kitu mbaya sana. Na tena sasa kule raia nao kaona sisi na wale wengine. Sasa ndio kutupiana maneno.
Na unapozungumza labda kabla tuende kwa Crispin, kuna hoja wakati fulani tulisema kwamba ingekuwa vyema kama maafisa wa polisi wanaweza ishi mitaani pia na wananchi. Ilikuwa ni baadhi ya mapendekezo, kwa sababu kuna mmoja amesema maeneo ya Kisauni, anasema makundi kama Kali Kwanza yamekuwa yanazidi kukatakata watu mapanga, magenge yameongezeka. Je, polisi wakati umefika waishi na sisi mitaani? Mtu anauliza, maanake anaona hali si shwari Kisauni huko Mombasa.
Sasa hiyo swali ni vile tu watu hawajui. Ishaanza kitambo. Sisi tushaanza kitambo. Ingi zingine kama ukienda kama kule Western countries wao walianza kitambo kabisa. Hapa Kenya maybe kwa Kiafrika utapata sisi tushaanza. Tuko na polisi sasa hii. Polisi walikuwa wanaweka pale moja kuishi. Ilikuwa inaitwa police lines. Siku hizi bado ziko ndio, lakini si lazima ukaa hapo. Sasa siku hizi wanapewa pesa yao kila pahali ukitaka kukaa na mimi na wako na ile uhuru ya kukaa nje. So haijakuwa structured vizuri, lakini that option iko. Polisi sasa unaweza kaa kwa wananchi, na hiyo ndio kitu yenye tungependa kuhimiza sana. Na kwenda hata pale mbele tuko na ile philosophy tunasema philosophy ya community policing. Na nilikuwa sasa nikuja kuongelea juu ya hiyo kwa swali ya kwanza hiyo. Lazima tufanye kazi na wananchi. Na ikawa imeharibika sasa tukasema tutafanyaje sasa turudishe uhusiano hiyo. Ndio sasa maneno reforms zikakuja. Ni reforms pale kubwa naangalia sana ni kurudisha ile uhusiano ya polisi na raia. Na hiyo program inafanya hiyo yote sasa, hiyo program inaitwa Community Policing Program. So kwa hiyo program kama itaendelea vizuri, itakuja kujua sisi swali ya pili ya kusema kwa kila nyumbani, na kila areas yafaa tukuwe na police officer mwenye yuko, wale wanajulikana kama community policing officers. Wale wanakaa lazima wakae na zile jamii.
raia.
Hiyo shida zingine ziko hapo, hao ni part of those problems. Suluhu ya kutoka ya kupatikana itoke tena kwa those communities.
Sasa hiyo ndio penye tunaelekea saa hii. Lakini filosofia yenyewe already tumeweka in place, tunafuata ile philosophy ya community policing na lazima tufanye kazi pamoja na wananchi. Na kumalizia kwa kujibu swali ya kwanza ile, kama iko kama status ya hiyo program iko namna gani kwa saa hii, especially kwa saa ya kura kama saa hii, hii ndio wakati tunataka sasa tufanye kazi pamoja. Na hata ukiangalia kwa hii mikutano mingi, makosa ikitokea kwa mikutano, nilikuwa nishasema hapa mbeleni, polisi wetu wako pale na wenzetu kama NCIC wako pale kwa polisi, lakini hatuwezi kuwa kila pahali. Sio na siasa ameruka ndege ameenda pale, ameruka yuko pale kila pahali. So polisi hutakuwa kila pahali na uko na capacity ya kufanya kazi yote. Utapata kazi mingi, ile cases mingi tunapata na hata ushahidi inatoka kwa wananchi.
Kwa hivyo kila wakati ambapo
Kwa hii simu hao wako wanasikiliza na wanarekodi kivyao. Kitu kisemekana mbaya mara moja imetuma mtandao, imetuma kwa polisi, sisi tunaangalia tunaipata. Sasa tena hii ni njia nyingine, njia ile mzuri sana ya kumina kukaa pamoja na wananchi. Wanatusaidia sana kwa polisi. Ile mikutano inaendelea kule ndani ndani mashinani. Wanachukua habari, wanatupea polisi, na tunachukua hatua.
kwa hivyo yeyote yule ambaye yuko kule nje ambaye ana nia ya kuvuruga amani ajue kwamba hayuko peke yake katika mikutano hiyo ambayo.
Ya, ajue sana ajiko peke yake, ajue tuko na big brother anaangalia, na sana sana kupitia kwa wananchi wale wenye wako na uzuri, wanajipenda na wanapenda nchi yao. Wakiona ubaya kila wakati wanatupigia simu na wanatuelezea. Na mimi nataka kuhimiza wananchi wale wengine wote, jua sisi mpaka tukae na nyinyi mtusaidie na habari na tufanye kazi nzuri kuwalinda. Yeah.
Kwa pumzi hiyo wananchi, wacha tusikie wananchi wanasemaje katika kaunti ya Kisii ambapo yuko Crispin Otieno. Otieno, kama unanipata, wanasemaje wale katika kaunti hiyo ya Kisii swala zima la usalama na uchaguzi katika kaunti hiyo imekuwa vipi, ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa usalama? Nakumbuka kwamba tunaye katika studio msemaji wa idara ya polisi. Kama wale wananchi watakuwa na swali kwake, pia atakuwa ni mwenye furaha ya kujibu.
Naam Hassan, nipo katika mji wa Kisii tayari kushirikisha wakazi wa kaunti hii kuhusu swala nzima kuhusu matayarisho ya uchaguzi kwa sasa, ikiwa imesalia takriban siku 31 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini hapa. Kwa hivyo nipo hapa na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii, watuelezee tu matarajio yao ni yapi, na je, mnahisi kwamba labda masuala ya usalama yamewekwa sawasawa, na iwapo tu labda ukiwa na swali kwa msemaji wa polisi ambaye yupo studioni Bruno Siosho, utatuelezea. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Douglas Ogari, kiongozi wa vijana katika eneo hili. Ningependa kusema kwamba katika eneo hili la Kisii maneno ya usalama yamewekwa sawasawa. Tukiangalia zile rallies ambazo zimefanywa na wagombeaji wale top kina Simba Arati na wengine zimekuwa very peaceful. Alafu pia masuala ya usalama yameimarishwa katika eneo hili, sio eneo hili tu, lakini katika wale polisi wote wameimarishwa usalama. Ukiangalia ile National Forensic Laboratory ambayo ilitengenezwa na ilifunguliwa na rais mwenyewe, itaweza kuangalia maneno ya uchunguzi na wale wanadola wataweza kuangalia zile njama ambazo zimekuwa zimepangwa secretly ili kufurutisha usalama. Kwa hivyo katika eneo hili tunafurahi sana kwa sababu yule ambaye amesimamia maneno ya usalama Mheshimiwa Fred Matiang'i amefanya ya kutosha kuimarisha. Tumeona kwamba hata askari wetu hapa wamekuwa wakishughulika kwa haraka sana tatizo likiwa. Ukiangalia hata ile tear gas ambayo ililipuka pale stadium, walifanya utafiti wa haraka sana. Kwa hivyo tatizo hakuna sana, ni ile tu kusema tukiendelea mbele kuimarishwe zaidi, Mheshimiwa Fred Matiang'i aimarishe zaidi ili tuhakikishe kwamba hakuna jambo inaharibika, but so far so good. Asante sana.
Asante sana. Tunaye mwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti hii ya Kisii, Maina, hebu tuambie wewe kama mwenyekiti wa wanabodaboda katika mji huu wa Kisii, mmekuwa mkishutumiwa kuwa nyinyi ndio baadhi yenu wanachangia utovu wa usalama. Je, unahisi kwamba madai hayo ni kweli na ungependa nini idara ya usalama yaweze kufanya ili kuimarisha sekta hiyo?
Ya, naweza enda kinyume kidogo na mwenzangu ambaye labda amesema kwamba kuna ulinzi na nini na nini. Nataka niseme kwamba kila ambacho tunaangazia zaidi hapa Kisii, watu wetu saa zingine wanatumikwa vibaya. Kitu tunataka ni amani. Kama kila mtu anafanya campaign Apewe muda wake, hata kama yeye ni mtu ambaye ni wa kiwango cha chini. Sisi ndio wapiga kura, sisi ndio tutaamua yule ambaye tutakayemchagua. Kwa hivyo watu wengine wasije wakatumika force na kutumika vijana wadogo ili kuja kurusha wengine na kuwaharibia majina na kusema wamezeeka. Kila mtu siku moja atazeeka. Kwa hivyo lile jambo ambalo nataka kusema kwamba we need respect of highest order kwa aspirants wetu wote, na mtu akikuja wewe msikize, akimaliza aende. Jambo ambalo nataka kuliuliza mkuu wa security ambao umesema hapo studioni ni ile kwamba tumesikia kinara wa chama cha Azimio la Umoja akilalamika kwamba huenda kuna mipango ambayo itakuja labda uizi wa kura na nini na nini. Tunataka tuhakikishiwe kwamba kuna security ya kutosha, kwa sababu tunajua kwamba watu wetu wamefanya kampeni za kutosha na watu wetu wanatarajia ushindi. Kwa hivyo hiyo siku isifike, kama kuna kitu kama hicho, security saa hii ingekuwa imewekwa wakaweze kutuhakikishia kwamba siku ya kura hakutakuwepo na uwizi. Kama mtu atashinda tutakubali na Kenya itaenda mbele. La mwisho, hapa Kisii kuna ile tabia ya watu ambao wanapenda hawataki wengine wafanye kampeni kuwarusha mawe na mambo mengine. Tunataka tuhakikishiwe mkuu wa ulinzi katika kaunti yetu ya Kisii ambaye ni Koori, yeye atoke mwenyewe, watu wakiwa na rallies ajitokeze pale uwanjani, aensure kwamba kila mtu anauza sera zake. Yeah.
Asante sana. Tupate kauli ya mwisho hapa. Wewe ungekuwa unaona idara ya usalama imefanya ya kutosha wakati huu ambapo uchaguzi unakaribia?
Mi kwa majina naitwa Dennis, ni mkaaji wa hapa Kisii, na wakati ambapo ninaendelea kuangalia na kufanya utafiti wangu kibinafsi, naona serikali yetu imejaribu kwa mambo ya usalama. Ukiona mahali watu wamekuwa wengi, unapata hawana ubaguzi. Hata kama ni Kenya Kwanza ama ni Azimio, unapata polisi wako hapo wanaweka ulinzi ili watu wetu wasiumie. Kitu ingine mimi nilikuwa nasema, kama sasa watu wetu wanaishi kila mahali, uchaguzi inakuja siku moja na unapata ikifanyika inaisha. So ile kitu mimi nilikuwa nahamasisha wenzangu wa Kenya wenzangu, tudumishe amani, kwa sababu wacha tudumishe amani ili tuchague viongozi bora, sio bora viongozi, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. La mwisho, sisi tumeishi kwa amani katika hii eneo letu la Kisii, jimbo letu la Kisii, tunaona ya kwamba usalama umeimarishwa vizuri. Ni sehemu zingine hatuwezi jua, but tunajua ya kwamba serikali yetu chini ya idara ya uongozi, yaani ya usalama ikiongozwa na Matiang'i, tunajua ya kwamba usalama utakuwa mzuri katika huu mwezi ambao watu wetu wanaenda kuingia katika uchaguzi. Tusione ile mambo ilifanyika 2007 wakati watu wetu walikuwa wanafurushwa, watu walikuwa wanafanyiwa madhambi, watu walikuwa wanachisiwa, watu wanauawa. Hatutaki kuona damu tena ikimwagika, kwa sababu sisi wa Kenya ni wapenda amani. Hatutaki vitu kama hizo zifanye nini zianze kurudiwa. Viongozi wetu ambao wanawania viti mbalimbali katika Kenya yote, tunaomba mahali popote ambapo mnakuwa mfanye kampeni zenu kwa amani, tusitumike sisi watu wadogo vibaya, tubebeane silaha, vitu ambazo haziendi kuleta Kenya ipate kusonga mbele vizuri. So tunaomba serikali hiyo uchaguzi, kila kituo cha uchaguzi usalama upate kuimarishwa vizuri kabisa, kwa sababu huwezi jua ile mipango mtu anafanya kwa siri. Hiyo pia serikali iendelee kufanya uchunguzi wake chini kwa chini, serikali isilale.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakiwa na matumaini si haba kwa idara ya usalama kwamba watafanya kile wawezalo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ambao umesalia tu siku 31 umekuwa uchaguzi usio na vurugu kama ulivyoshuhudiwa hapo mwaka 2007. Kwa hivyo ndio maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii, na ningependa kuwapeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Trans Nzoia aliko mwanahabari mwenza Collins Shitiabai. Tusikie wakazi wa Trans Nzoia wanasemaje kuhusu mada kuu yetu ya leo. Collins.
Mwenzangu Crispin hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, japo hakujashuhudia fujo za aina yoyote ya kisiasa, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakidai kwamba wamekuwa wakitumiwa zile SMS za kutishiwa, na hadi kufikia sasa wanasema kwamba maafisa wa usalama bado hawajachukua hatua madhubuti ya kuwanasa ama kuwaleta katika mkono wa sheria wale ambao wanatishia wenzao kupitia ujumbe fupi katika simu zao kuhusiana masuala ya kisiasa. Hiyo pia inatilia shaka matayarisho ya usalama wakati huu Msimu huu wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Na sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati kuhakikisha kwamba yeyote atakayepatikana anaeneza jumbe za chuki katika eneo hili anatiwa mbaroni, ndiposa kuweze kukuwa na hali ya utulivu baada na kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na hapa niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wangependa kuchangia. Je, wewe unaona usalama na uchaguzi ukoje hapa katika kaunti ya Trans Nzoia? Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Walter Lukoye, mimi naishi hapa Trans Nzoia. Usalama hapa Trans Nzoia naona maaskari ni wachache. Kama tutapiga kura alafu tukuwe na ufuruko hapa hivi, maskari naona watakuwa wachache sana. Tunataka tuombe serikali waongeze maskari hapo wakuwe wengi, kwa maana tuna kabila mingi hapa sana. Na tuna watu wengi hapa wanasema wao tutatoa fujo fujo, na sisi tutakuwa na wasiwasi tu kama tumetoka manchi zingine tumekuja tunafanya kazi hapa, vitu zetu zitaharibika. Sasa tunaomba maaskari wakuwe wengi hapa sana, ndio tusaidie vitu zetu zisiharibike.
Mheshimiwa, pia wewe ni mwanasiasa tangu jadi. Je, swala la usalama linapaswa kushughulikiwaje haswa msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi ujao?
Kwa majina ninaitwa Mama Justina City na nimekuwa mama mkongwe katika Trans Nzoia hii. Kitu ambacho hata mimi kama mama niko concerned, unaona vijana wamefungua mitandao, wanatusi hata sisi wazee, wanafikiria pengine hatujui. Sijui tutafanyaje ili wale askari wakijua ile siasa ya kutusi watu mitandaoni wapate kuwafuata. Na wengine nimeona wakipewa pesa kama wamekunywa, hata mama unapita na wanajua wewe pengine ni mtu wa fulani, utaona wanakutusi. Na vijana wenye tumezaa tu, sijui tufanye nini, lakini ninauliza idara ya security waweke mkaso ili tuone ya kwamba katika Trans Nzoia yetu hii vile tuna makabila mengi na wanasiasa tofauti tofauti, kuna amani. Ninaombea amani sana kama mama, na singependelea vijana wadogo watumiwe kwa kupewa pombe na kupewa sijui nini, kwa maana unaona kijana anakutusi tu. Na mimi saa hii siko kwa siasa, lakini kwa maana wanajua pengine mimi nasema nipee kura pengine mheshimiwa Natembeya ama nani ama mama Hatundi, unaona mtu anakutusi na kijana mwenye umezaa. Kwa hivyo I'm appealing to the security apparatus to be very keen and to follow up these young men and especially their masters, because they are normally sent by their masters. And also in the whole country, let them monitor the social media, because they are using social media to abuse others and all that, even threatening even other people. But we need peace in Trans Nzoia. Trans Nzoia.
Ukitofautisha joto la kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2022 na uchaguzi ambazo zimepita, iko tofauti gani?
Tofauti yenye iko kweli, wakati wa saa hii nimeona watu wakomafu, lakini ijapokuwa tu maneno ya kutumia vijana ndiyo bado iko inatumika sana, na hiyo tunasema hatuitaki. Kitu tu yenye sitaki yenye ilifanyika mwaka wa 2008, 2007, 2008, hatutaki mambo kama haya turudiane kwa ajili ya political party differences. So thank you very much.
Wa mwisho tafadhali, wewe matayarisho iko tayari ama hali ya usalama, wewe kama umetembea kule mtaani unaonaje kuhusiana na masuala ya uchaguzi?
Okay, kwa majina naitwa Brian Juma. Kulingana na venye nimeangalia election tunakaribia na usalama, nimeona hata huko ndani ndani mahali naishi sijaona vurugu yote. Natumai hii uchaguzi yenye inakuja itakuwa usalama, kumaanisha kwa kuwa usalama itakuwa wa hali ya juu. Na tunaomba vijana wenzetu kama mimi vijana angalau tudumishe amani na ushirikiano.
Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba japo hawajaona vurugu za aina yoyote katika eneo hili, jumbe za chuki katika mitandao ya kijamii ndio kikwazo katika masuala ya usalama katika eneo hili. Hivyo basi vyombo vya madola vinapaswa kuangalia swala la jumbe za chuki katika maeneo ya mitandao ya kijamii. Ni saa 5:46 hivi tunaelekea mapumzikoni, lakini tutakaporejea Rashid yuko pale studioni na wageni wetu, tunaendeleza mada hii ya usalama Na uchaguzi. Twende mapumzikoni.
Inawezekana.